Bana Joe bana.
Eh bana, poa sana.
Karibu kwetu. Nadhani mara ya kwanza unafika hapa.
Hapana, wewe ndio umechelewa.
Ala, ulishakuja hapa.
Yeah.
Nimesahau basi.
Yeah, nimekuja hii mara ya tatu nadhani.
Ah, basi hapa ni nyumbani kakaangu, hapa ni nyumbani.
Yeah. Yeah. Already home.
Yes, umekuwa ukifuatilia hili kombe la Samia Cup ambalo limeendelea, kama umeona mitandaoni ama?
Yeah. Yeah, nimekuwa nikifuatilia kwa mtandao nikisema kweli sijahudhuria bado kuangalia mechi hata moja, labda hii finali leo.
Yes. Leo finali leo. Yes.
Yeah.
Tupa tupa umeona?
Nimemwona Turupa Turupa. Ah, ise, yani anakuwa kocha mkubwa kuliko shindano yani.
Ah, noma sana.
Yani hata analimeza shindano ila sasa matokeo yake ndo kidogo hayaendani na
Kila timu anaopewa anatupa kama jina.
mimi naweza kusema labda hii Samia Cup itakuwa moja kati ya vitu vikubwa imefanya pia, kwa sababu imefanya vitu vingi. Moja hapo ni ila Turupa Turupa, kwa sababu kwa njia moja au nyingine naona amesogea sana kibrand, which is a good thing.
Sana, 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 yes.
Yeah, lakini katika masuala pale kwenye pitch pale atuache kidogo.
Na mimi kinachonifurahisha zaidi amesogea kibrand tena, ukiangalia ni kijana kutoka media nyingine
Changamoto.
Yes.
tofauti na sisi ambao tumeandaa ili shindano.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo inakuonyesha pia picha ya upendo, umoja na nini.
Of course. Yeah.
Miaka kadhaa nyuma ilikuwa ni ngumu kusikia story kama
Connect.
Yeah,
hizi.
Yeah.
kabisa, kabisa, kabisa.
Jana nilikuwa napiga story na mtu ananiambia kabisa kuna picha aliichukua akiwa uwanjani. Ila ingekuwa enzi hizo yuko kwenye hiyo media nyingine asingeweza kuipost ile picha namna jinsi ilivyo. Lakini anasema kwa sababu dunia sasa hizi ilivyokwenda na nini, sasa hivi nimeishare na watu wananipongeza kutokana na hichi kwamba namna gani mashindano yameweza kutuconnect kuwa pamoja, watu wa rika tofauti tofauti, maeneo tofauti tofauti, timu pia tofauti tofauti, kwa sababu watu hawakuimagine kama Konde Boy anaweza kupiga story vizuri na Mfalme Alikiba.
Yeah.
Kumbe wanaongea na maisha yanaendelea vizuri kabisa.
Na maisha yakaenda.
Watu walishindwa kujua kama Kajala angekutana na Konde Boy, lakini wamekutana na wamekumbatiana na maisha mengine yanaendelea.
Umeona sasa? Joe, tukizungumza football, bila shaka wewe utakuwa una hisia nzuri zaidi kwa sababu kijana wako ana
Mimi ni bora, mimi mwenyewe ni bora kwanza. Kwa sababu hamjaniona pale, sikilizeni.
hajakuona kaka.
Weusi FC.
Kuna katika fainali ya leo kuna timu yote inapelea pelea kwenye namba 7.
Ah, unakula kula ubavu.
Unaweza kuomba pale Bad Nation ama nani ama GSP.
Nakula ubavu wa kulia.
Ish.
Kuna mechi ya kwanza ya movie na wanamuziki.
Nice.
Wasanii wa Bongo Movie na wasanii wa muziki.
Kwa hiyo kama kuna nafasi ya saba jamani, haina mtu. Mwamba yuko hapa jamani, afanye maajabu.
Wanajua namba yangu wanayo. Yeyote ambaye anahisi wana ubavu wa kulia kidogo umepelea, I'm here.
Yeah.
Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba basi wewe ni rahisi kuona makosa kwa haraka kwenye pitch.
That's good.
Kama unaangalia game hivi unaona kabisa kwani kocha afanyi hesabu.
Yes.
Na kuaga na washikaji wa hivi wana, afu baada ya muda unaona kweli kocha anamuinua mtu anamtoa.
Yeah. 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 Na baada na unakuta mara nyingine unaona kabisa mtu fulani anatakiwa atolewe, afu kocha akidelay watu wanapigwa.
Yeah, kwa kweli.
Yeah, kama kuna mechi moja timu yangu siwezi kuisema, tulikuwa tunaongoza 2-1, ni mechi ilikuwa imeisha juzi tu kwenye Premier League hapa.
Ah, okay.
Alafu kuna watu walikuwa wamechoka kabisa, jamaa akachelewa kidogo kufanya sub.
Yeah.
Jamaa wakasawazisha, roho iliniuma kishenzi.
Nice.
Vibaya mno.
Sababu ulishaona.
Yeah, nishaiona. Alafu baada ya jamaa kusawazisha ndo akafanya ile sub.
Oh yeah.
Ikawa too late.
Speaking about mpira, kuzungumzia mpira, natamani mawazo yako as Joe sasa kama shabiki, kwa sababu sisi ukija kibongobongo tunajua Joe ni shabiki wa Simba na amekuwa akihudhuria sana matamasha ya Simba, amekuwa akiperform pia, yani ni mnyama kindakindaki. Hivi mtazamo wako wa Joe kama Joe kwenye kinachoendelea baina ya Simba, dabi ya Kariakoo ambayo iliahirishwa, TFF si bodi ya ligi, ukiambiwa kama Joe, bwana hebu Joe zungumza, wewe unatamani dabi irudiwe tu tukichape, au unatamani kuona kuna some kanuni zimetokea basi wenzetu waendelee kusimamia hivyo hivyo kwenye msimamo wao kutokuleta timu uwanjani?
Sasa ukirudi kwenye kanuni, kwanza lazima uzingatie kwamba walioahirisha mechi ni bodi ya ligi, sio Simba. Umenielewa? Kwa hiyo kama walioahirisha mechi ni bodi ya ligi, hilo swala tunawachia bodi ya ligi. Lakini swala la kwamba watu wacheze au wasicheze, mimi binafsi nataka watu waje uwanjani kipigwe, kwa sababu huwezi kupewa pointi 3 wakati bado hujamkaba Mpanzu. Haitawezekana.
Upewe pointi 3 kama umezifanyia kazi.
Yeah.
Safi.
Binafsi nataka mpira uchezwe, lakini ninachokiona pia nadhani pia kuna vitu inabidi vifanyiwe marekebisho pia. Huu diva wa Simba na Yanga kwenye hii ligi yetu kidogo naona unakuwa sasa na madhara makubwa. Yeah, ifike mahali kwamba Usimba au Yanga uwekwe pembeni alafu kanuni zifanye kazi, kwa sababu kama kwa staili hii manake hata timu zingine wanaonekana kama ni wasindikizaji tu wa ligi, kwamba kuna timu inaweza kufanya hivi na kanuni zikawekwa pembeni, watu wakatumia busara.
Basi watumie kwa mara ya mwisho.
Lakini kitu kichape.
Mechi ipigwe.
Mechi ipigwe.
Mechi ipigwe.
Safi.
Kwa kukabwa.
Mechi ipigwe.
So Joe, mapenzi yako kwa mpira na hivyo ulivyosema wewe ni bora, ndio maana hujaona tabu kukinecha kipaji cha mtoto wako, kwa sababu habari zake tunazipata na tunazifahamu.
Mechi ipigwe.
Hebu tueleze kidogo kuhusiana na kijana wako.
Ya, niseme tu sio kwa sababu mimi napenda mpira, lakini hata kama angekuwa anafanya kitu kingine chochote, ningeona ana kipaji cha aina yoyote ile, ningemsupport. Kwa hiyo kwa sababu imekuwa rahisi kwa sababu nimeona ana kipaji cha mpira, alafu mimi mwenyewe napenda mpira, alafu yeye mwenyewe anaupenda. Kwa hiyo unajua mtoto anapopenda kitu hata kama unamsupport inakuwa rahisi. Sio kama ile mzazi unataka mtoto afanye kitu fulani. Yeah, kwa hiyo yeah, tumuombee Mungu. Kilichobaki hapa ni dua tu.
Hakika.
Yeah.
Kwenye safari yake ya mpira bila shaka kuna vitu mmeviona kutoka hapa nyumbani Tanzania, kwa maana ya tuna miss nini kama taifa katika kusupport vijana ambao wanacheza mpira, kwa mfano academies za kutosha, ama kwenye mashule yetu kuhakikisha kwamba wanatoa kipaumbele kwa vipaji maalum kama vya hawa vijana wetu. Najua sasa hivi anafanya shughuli zake nje, lakini hapa nyumbani wakati yupo, nini vitu vilikuwa vina miss kuhakikisha anakamilisha ile ndoto yake?
Kusema kweli, kwa kulinganisha na wenzetu, labda yani ukiniambia ni kwa kulinganisha na wenzetu, sisi naona ni kama hatujaanza bado. Yeah, hatujaanza kwenye especially kwenye kusimamia mpira wa watoto. Ni kama bado hatujaanza kwa kulinganisha na wenzetu. Lakini kibongo bongo sio so far. Unaona sasa hivi kumeanza kuwa na mwamko wa hizi academies. Actually sio, mimi siwezi kuziita moja kwa moja ni academy kwa sababu academy ina include vitu vingi sana. Naweza kusema vilabu vya watoto kucheza mpira vimekuwa vikifunguliwa vingi vingi hivi karibuni. Hiyo imetusaidia sana. Hata mimi mwanangu kati anaanza, moja kati ya vitu ambavyo vilimsaidia saidia ni hiyo kumpeleka kwenye vilabu vya watoto wanapokuwa wanacheza. Lakini bado tuna safari ndefu sana kwenye kutengeneza miundombinu ya kufundisha watoto mpira, kwa sababu mpira ni mchezo ambao lazima uanze ukiwa mtoto. Yaani hatutaweza kutoboa kwa namna yoyote kama tutasubiri mtu afikie labda miaka 18, 19 ndio tuanze kuona uwezo wake kumfundisha. Kuna vitu basics vya football ambavyo ni lazima uanze kufundisha kuanzia mdogo. Yaani namaanisha kuanzia kuchini miaka 4, 5, 6, 7. Kwa hiyo tukiweza kama taifa kutengeneza hiyo miundombinu ya kuanza kuwalea watoto kuanzia hiyo miaka, Tanzania ina vipaji sana. Yeah.
Mimi natamani kujua jambo moja kwa sababu nakumbuka tarehe 24 Januari mwaka huu ulishare kitu kutoka kwenye Threads, alafu then ukakileta Instagram pale ukaandika Joe hajawahi kuziacha salama collab zote na R&B singers, kuanzia ukazitaja hapa, ukaanza Sitorudi na QJ, utaipenda ukiwa na Hussein Machozi, unanichora ukiwa na Ben Pol, Nipenzi ukiwa na Damian Soul, Looking for You ukiwa na Jux, Vitamin Music na Belle 9, Tomorrow na Ramadi, Furaha na Ramadi na Do It na Rose. Maana yangu ni hata sisi kwa tulizungumza hapa tukaipigia story kama mnakumbuka tena kwenye inbox, na mimi nilikuwa na tukawauliza watu hapa waseme pia ya kwao ipi bora. Mimi natamani kujua kutoka kwako Joe, hizi zote umetuwekea sisi hapa, ni ipi collab ambayo mnasema nyie mnaisikiliza mnaienjoy, lakini hii studio ilikuwa kasheshe, ilinipa shida, ilinipa tabu mpaka nyie mnafurahia hicho ambacho kimefanyika? Lakini ipi pia kwako wewe ni favorite zaidi? Unasema hizi zote ni bora, but this should be the best.
Kwa upande wa ipi ni favorite kwangu, hilo swali siku zote mimi kwangu linakuwa gumu sana, kwa sababu kila wimbo una uzuri wake, kila wimbo una feeling yake tofauti. Ukisema ugumu labda kwenye nini, uandishi maybe au mazingira. Naweza kusema moja kati ya collab ambazo kidogo mazingira yalikuwa tata kidogo wakati naifanya ni collab na QJ inaitwa Sitorudi ile. Sababu hapo nilipokuwa nimeitwa niende nikafanya verse yangu ilikuwa ni sehemu moja Kinondoni Mkwajuni kitambo kidogo, na sehemu yenyewe ilikuwa
Swazi.
yani hapakuonekana kama studio yani, unajua. Nikamwambia wanangu, kwa hiyo verse napigia hapa unafanyaje? Nikamwambia ndo hapa umefika, ndo studio hapa. Kwa hiyo da test mic pale yenyewe unasikiza kwenye headphone na nini, yani baadaye ilitokea, lakini unajua ndio maana saa nyingine sisi ukisikiza muziki yetu ya nyuma kidogo kuna ya sasa hivi unaona kidogo kuna lack of quality na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ile kidogo tu ndio ilina, lakini baadaye kwenye final mixing na nini wakanistaajabisha. Yeah, kikatokea kitu tofauti.
Oh yeah, fanya wonders.
Kuzungumza hilo, na kumbuka pia kolabo ya Sikati Tamaa nafikiri ya Darasa ilitoka kama verse kama imecheza kidogo kwenye dundo na ikawa official release, na Hii ni moja kati ya hizo changamoto ambazo nazungumzia au ilikuwa ni plan kabisa?
Yeah. Yes. Yeah. Yani actually ile yani wale walinikosea. Walinikosea sana kwa sababu sijui ni nini walichokuwa wanahofia na sijui kwa nini kama walikuwa wananihofia, sijui kwa nini waliniita kufanya hiyo collab,
Ile Sikata Tamaa remix, sio?
Yeah.
kwa sababu nilinyoosha ile verse, nilinyoosha very clear, it was perfect.
Ilikuwa ni makosa ya kiufundi, sio ya rapper.
Sio rapper, nadhani wakati Maneke wakati anaipanga sasa, sijui kama wakati anapanga zile vocals kwenye beat alichezesha kidogo kwa bahati mbaya au alishindwa kuelewa mwenyewe, unajua kwa sababu wakati mwingine kuna mtu anaweza kapiga hesabu ukasikiza ukapanga. Sababu saa nyingine tunakoga studio unaona verse yako inapangwa, unaona kabisa kwamba producer kaipanga, lakini bado kuna kitu kuna timing amekosea kidogo, kwa hiyo unamuelekeza.
Kina miss.
Sasa tu assume tu kwamba ilikuwa ni makosa kama hayo, kwa sababu ni makosa ya kifundi, lakini nilisikitika kwa sababu nilisikia redioni
Makosa ya kiufundi.
Ndio.
mimi katika kitu ambacho yani kutoka offbeat, I say kwangu
Yaani haiwezekani.
Yeah.
Ni changamoto.
yani siwezi kutoka offbeat. Kama nikishindwa kuchania hiyo beat nitaacha au nitaangalia namna nyingine ya kufanya,
Oh yeah.
Oh yeah.
kwa sababu naamini hata kutoka offbeat ni kipaji. Yani kwa sababu sasa hivi ukinipigia beat ukaniambia toka offbeat, yani siwezi, yani siwezi.
Ni kipaji. Okay.
Yeah.
Well, nataka unieleze kidogo, lakini tunapenda kutoa pole sisi kama The Throne tunapenda kutoa pole kwa Hudi Arusha kutokana na kifo cha Jason, member wa X Clusters. Yes, X Clusters, yes.
X-Plasters, yeah. Yeah.
Nataka Joe uniambie mchango wa Jason kwenye rap ya Arusha, lakini pia rap kwa Tanzania, na ni kipi ambacho unaweza kukisema angalau kidogo ikawafikia wale ambao wamefikwa na msiba huu.
Nikianza kwa upande wa Arusha, X-Plasters ni moja kati ya wasanii ambao wametuinspire wasanii wengi sana wa Arusha, kwa sababu wale walikuwa ni mabrother ambao walikuwa wameanza kufanya rap kipindi cha mwanzo kabisa, na ni watu ambao pia waliotuaminisha kwamba we can do it from here, kuanzia hapa hapa Arusha. Na ni mmoja kati ya marafiki zangu, ni watu ambao tulikuwa tunakutana nao, tunafanya rap pamoja, mashindano ya rap na vitu kama hivyo. Na mimi beat yangu ya kwanza ya rap, yani ile kwamba naenda studio kutengeneza beat ya rap, ni beat yangu ya kwanza alikuwa alinitengenezea Jisan. Tulikaa studio pamoja tukatengeneza wimbo wangu ulikuwa unaitwa Pasuka. Lakini hizo ni zile studio za kule kule Arusha. So tumepoteza mtu ambaye kusema la kweli alifungua njia kwa kuwaaminisha vijana wa Arusha, lakini pia katika ulimwengu wa kimataifa nadhani X-Plasters ni watu ambao wameplay part kubwa sana kwenye kuivusha hip hop ya Tanzania nje ya mipaka. Yeah, kwa hiyo he's a legend, ni mtu ambaye yeah.
Kwa hapo hapo kuzungumzia namna ambavyo umeweka mchango wake jamaa kwenye muziki wa rap na hip hop kuanzia Tanzania mpaka kimataifa. Na wewe pia umeendelea kuwepo kwenye game kiukweli, kwenye ule line yako ya brand kama Blue Magic kwamba ku maintain kazi kama huna stamina, naona umeutumia vizuri, ume maintain kwenye game kwa muda mrefu sana na kila ukitoa kitu ni kitu.
Yeah. Shukran.
Natamani Joe tuambie, ni kweli sasa hivi tasnia imeshindwa kuzalisha vipaji vipya hasa kwenye upande wa rap, au nini kinapelea hapa, au mtazamo wako ni upi kwenye hili?
Mimi naamini rappers wapo, natembea kwenye mastudio, tunakutana na madogo wanapasuka.
Yeah, shida nini sasa tuwaoni mainstream?
Na sasa kama kuto kuonekana mainstream, hiyo ni jambo lingine. Unajua, naweza kusema advantage ya sasa hivi na disadvantage kidogo ambayo ipo.
Oh yeah.
Kwa kipindi chetu sisi tulikuwa tunategemea radio station peke yake. Yaani kwamba mzigo ukishapita kwa kina Dullah pale Planet Bongo wakiukubali, hiyo inakuwa imeisha. Yaani kwa sababu watu wote watatega sikio tu pale utalia. Sasa hivi kuna social media, naweza kusema ina faida zake, kwa maana kama una kitu special, yani kitu fulani ni yani unique, unaweza ukatumia simu yako na ukashangaza dunia.
Unique. Yeah, kabisa.
Lakini kama una vitu hivi average, yani vitu hivi vya kawaida ambavyo vinatokea vinafanywa na watu wengi, una kazi ngumu sana ya kufanya, kwa sababu watu ulimwengu unaanzia kwenye simu sasa hivi, sio watu mpaka waende kwenye radio station.
Oh yeah.
Kwa kuna vitu vingi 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 sana. Kwa hiyo wasanii wengi wapya sasa hivi ambacho inabidi naweza kuwahusia ni kwamba kama huna kitu cha kumfanya mtu apay attention vizuri kwa kusikiliza, you ain't going nowhere, you can't go. Huwezi kutoka. Kwa sababu ushindani ni mkali, na nilichogundua kwa sasa hivi unaweza kutoka underground na ukatengeneza wimbo mkubwa, wimbo ukahit, lakini wewe msanii unakuwa sio mkubwa. Si kama mnotice hicho kitu. Yaani kuna wasanii wamekuja wana single moja moja kubwa na zimefanya vizuri sana sana tu, lakini baada ya muda zile single ndo zimebaki kama ndo zinajulikana kuliko jina la msanii.
Yeah. Yeah, true wonders.
Kwa hiyo kutengeneza pia brand ya msanii kama kuwa kama brand kubwa iliyokamilika kwa sasa hivi, ushindani ni mkali sana.
Noma.
Ushindani ni mkali sana, lakini naamini wao wana advantage kubwa kuliko sisi, kwa sababu wao wana vitendea kazi vingi kuliko sisi.
Ni rahisi kuwafikia watu.
Ni rahisi kuwafikia. Sasa ni wao tu waumize vichwa, kwa sababu haiwezi kuwa rahisi hata kidogo. Hata sisi wakati tunatoka, hata kwa sababu ingawa pia tulikuwa tunategemea radio station, lakini lazima ulikuwa una nyimbo ambazo zina content. Yani watu kwa sababu nyimbo pia zilikuwa nyingi na wako wasanii wengi tulikuwa tuna struggle nao hawapo kwenye game mpaka sasa hivi.
Yeah.
Kwa hiyo haitawahi kuwa rahisi kwa kila era.
Oh yeah.
Yeah. Alafu sasa hivi wasanii pia wa rap sasa hivi yani wanapagawishwa yani.
Joku.
Yani unapagawa yani kwa sababu kwa sababu ukisikiza video za hip hop hivi, hip hop vile, ukija huku
Mambo ni mengi.
Yeah.
kwenye mtandao hivi mara mapiano zimeibuka kwa kuchanganya, wewe unataka kutengeneza da hii itaenda kweli, kwa hiyo wanapagawa. Kwa hiyo ni lazima ujue kitu gani unaweza kukifanya, alafu usitiki kwenye mpaka utakapokuwa bora ndio unaweza ukatoboa.
Oh yeah.
Okay, mimi na mambo mawili. La kwanza, kuna wakati Joe palikuwa na mjadala mzito sana kuhusu tunaite hardcore hip hop na is commercial. Yani ilikuwa ni story, yani kwamba huyu anafanya hip hop fulani laini ama huyu anafanya hip hop ngumu. Unahisi ni kwa kiasi gani tumemaliza huo utata? Kwa maana sasa hivi maisha yalivyo, mitandao, piano zinavyoenda na nini, hii kitu imeisha kabisa ama ni watu wameamua tu kukubali matokeo kwamba sisi tulikuwa tu wagumu lakini ukweli ulikuwa ni huu?
Mimi naweza kusema nikizungumzia kiujuzi kidogo kwamba kulikuwa kuna watu wanaonekana wanafanya hip hop ngumu au wanafanya laini. Mimi nilikuwa naona ni watu walikuwa wanaleta hiyo mada, nilikuwa naona ni watu ambao hawana ufahamu mpana kuhusiana na muziki, kwa sababu yani huwezi kuniambia kwa mfano mimi nikitengeneza wimbo wa rap wa mapenzi uniite mimi kwamba mimi ni rapper mlaini. No, yani mimi it makes sense kwangu kwa sababu tuna rap kufikisha messages kutokana na maisha tunayoishi ya kila siku, na mapenzi ni sehemu ya hayo maisha. Kwa hiyo nimesema kulikuwa kuna tafsiri mbovu tu. Mimi ndio maana hata nilikuwa nikiingia kwenye interview kuniuliza wewe unafanya hardcore, unafanya hip hop ngumu au laini, nakuwa sijui kwa sababu kama kuna mziki mgumu au mlaini. Mimi ninavyojua tu kuna mziki mzuri. Yeah, kwa hiyo sijawahi kuwa muumini wa huo mchakato, kwa sababu nilikuwa naonaga kwanza hauna afya kwenye kiwanda cha muziki, kwa sababu wakati mwingine ulikuwa kama unawadogosha baadhi ya watu ambao wanafanikiwa. Umenielewa?
Unaonekana wewe unafanya kitu ambacho hakifanani na hip hop. Unataka kama kufanya hip hop lakini lazima upate kubumkuba, yani tujue kabisa wewe.
Yani hiyo nayo hiyo kusema kwamba lazima upate kumkubana, nadhani pia ilikuwa ni kichaka cha watu ambao hawawezi kujiongeza, wanakuwa wamejificha pale. You know what I mean?
Yeah. Ambao sasa ni kama tumemaliza huo mjadala kwamba wakati umetuonesha.
Swala la muda, yani muda unaongea vizuri sana, very clear, na watu wanaelewana, maisha yanaendelea. Yeah.
Swali lingine ambalo nilikuwa nataka kufahamu ni kuhusu kanuni mojawapo ya hip hop kwa rappers majivuno. Yani kwenye hizi lyrics unasikia mimi hivi mimi vile, ni kawaida.
Yeah.
Mojawapo ya majigambo ambayo Joe ameyatumia ni kusema wewe ni favorite rappers wa
Mameneja masoko.
mameneja masoko.
Yeah.
Hizo ni tambo za hip hop ama ulikuwa unamaanisha unachosema?
Namaanisha nachosema.
Oh yeah.
Kwa kipimo kipi?
Yani sijawahi kutoka tu nikatunga kitu ambacho kilikuwa hakijatokea, kwa sababu ukiangalia since 2014 15 kuja juu, wewe ni shahidi, tumefanya mambo mengi sana. Wasanii wa rap ambao wamepata dili nyingi za corporate, sidhani kama kuna wasanii wanaweza wakawazidi weusi. Tumefanya kazi na kampuni nyingi sana kubwa kibiashara za simu, makampuni ya vinywaji, tumekuwa ambassador hapa na pale, deals nyingi. Tumeingia kwenye corporate siku nyingi kidogo na tumeendelea ku maintain na still bado tupo. Kwa hivyo niweze kusema tu kwamba kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hivi vitu ni riski na yeye ndo anapanga, lakini unaishi na watu vizuri kwenye upande fulani kibiashara mpaka mnakuwa marafiki na unafanya kitu wanachokipenda. Kwa hiyo haijalishi kwamba wengine ni rafiki zako au si rafiki zako, kinachomata pale ni kwamba unapokuwa favorite, sio kila mtu anaweza kuwa favorite. Kwa hiyo ukienda kwenye deal fulani, kwenye meza fulani, unasikia marketing manager alipendekeza Mwamba. Ukienda huku na huku unasikia marketing manager alisema Joh Makini. So that's it. Yeah. Na ile unaisema ili kuwa inspire watu wengine na kuonesha kwamba kupitia hip hop pia unaweza ukawa favorite MC wa marketing managers wa makampuni makubwa.
Good.
Ni jinsi ambavyo unaweza kubrand yourself.
Yes, but time imeenda sana. Najua maswali mnayo mengi wanangu ya kutosha, lakini pia tuna project mpya Mr. Nice Guy.
Kwenye AKA zile za mwamba, Mr. Nice Guy.
Mimi I'm not a Mr. Nice Guy. Naomba usikilize wimbo vizuri.
Kwenye hiyo Mr. Nice Guy kuna nani alitweet Joe akaandika kuna siku ya kuamka vibaya vibaya, kuna siku ya kukutwa na meseji mbaya, kuna siku si vitu gani
Ipo. Ipo.
Ulielewa vibaya.
vibaya, ulitumia hela vibaya.
Ipo.
Nitamani kujua kama hiyo siku ilishawahi kumtokea na alifanya nini kuona kwamba bana niichukulie kama siku fulani ya kawaida alafu nisonge mbele.
Moja kati ya vitu vingi ambavyo vimeimbwa humo ni vitu ambavyo vimewahi kunitokea mimi na vimewatokea pia marafiki, kwa sababu hizo ni kampani imeamka asubuhi, mtu akupigia simu, bana, hapa kuna msala mwanangu, nimeamka hivi nimekuta kashika simu. Yaani nimeshtuka hivi kuna simu. Kwa hiyo A B C D F G, moja ikai mbili haikai. Unaona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vyote vinatokea kila siku na wana wengi wanaosikiza sasa hivi watakubaliana na mimi. Ni vitu ambavyo vinatokea kila siku. Kwa hiyo ndio maana nasema kila mtu ana dark side yake.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.